Karibu kwa mabingwa. Hii ni Yanga TV. Klabu kongwe nchini Tanzania inakuja karibu yako kwa njia ya kidigitali. Hii ni nafasi kwa wanachama na mashabiki wa Yanga kupata habari za uhakika kutoka klabu yao. Wiki ya kimataifa kwa timu ya kimataifa. Kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Yanga kimesafiri kuelekea mjini Algiers nchini Algeria kusaka pointi 3 za mchezo dhidi ya wenyeji USM Alger. Kikosi cha Yanga kikiongozwa na makocha Noel Mwandila na Shedrack Nsajigwa watashuka uwanjani Jumapili ya tarehe 6 mwezi huu, ikiwa mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wamepangwa katika kundi D linalojumuisha timu za USM Alger, Rayon Sports na Gor Mahia. Tunasema safari hii ushindi ni lazima, tena kwa lugha yao, Mwarabu ujipange.
بسم الله الرحمن الرحيم. نادي يانغا تنزانيا بيسافر هناك في الجزائر عشان في الماتش مع USM Alger في الكورة أفريقية. عايزين ليخد 3 نقاط غالية، وهذه المرة بتركيز غالي أوي أوي أوي. تميز الفريق بالعادل ممتاز. هم تنزانيا عايزين يشوفوا يانغا عشان يانغا بيلعبين كورة جميلة جدا جدا. ندعو لهم وشنجها لهم. فرحت كل بلد نادي يانغا افريكان. يا سلام يا ولد، يا سلام يا حبيبي يا يانغا افريكانز. شوفوا يا يانغا افريكانز اللي حارس مرمى يوسف راستان، شوفوا على اليمين في حسن هميس كيسي، وشوف في النص اللي بيلعب في بابي شيشيمي، شوف اللي قدام في شيفو كورة، وشوف اللي شيروا في اللي بيلعبين على اليمين، على الشمال في ابراهيم اجيب. شوفوا كورة بيرجع ورا كده ويمسح ورا، يرفع فوق هناك. شوفوا في اللي جنبيه حاج مويني على الشمال، شوفوا بيلعب كورة، يتقدم يانغا افريكانز، يشيروا خطيرة جدا. جول يا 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 يانغا افريكانز، حلو قوي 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 قوي، جميلة جدا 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 جدا. يا سلام يا سلام يا سلام يانغ افريكانز، يا الفريق يانغ افريكانز بيلعب كورة جميلة جدا يا حبيبي يا حبيبي، حلو قوي.
Kama mnanitazama nyie wa upande wa pili, nyie watu wa maneno ya kwenye kanga, kuanzia leo nyinyi ni watu wa maneno ya kwenye kanga. Sasa sisi tumesema kitaalabu tu, tukasema kwa sababu tusigombane na haki za binadamu, tuchukue ili kombe tuwakabidhi wao wenzetu ambao wameweka bilioni 1 na milioni 300 kugombea milioni 80. Hichi kitu tukitazame kwa umakini sana. Sisi tumecheza mechi 4 tu, tunahangaika na milioni 600 na nini. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Obviously wenye hela tuna vicheko vyetu. Wenye hela huwa hatucheki ovyo, hatupigi pigi kelele. Oh, nani wa kutuzuia? Nani wa kutuzuia? Tuamue kukuzuia tunashindwa. Kakosekana Mkude tu kule nani? Mkude Simba. Kakosekana tu kule nani Shinyanga sijui wapi. Draw 2-2. Sijui kakosekana wapi? 2-2. Sijui 3-3. Sisi wamekosekana watu 11. Kosekana watu wako sio 11, wakosekani watatu tu kwenye mechi moja. Tutakuja kuona pale mnagawa na majengo hapa ya serikali, wengine wataenda jela kwa sababu ndio desturi yenu, wengine wataenda Muhimbili. Sijui mnanielewa vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna mechi sisi. Hatutaki kuingia kwenye mizozo, kukaa kugombana gombana na watu wasioelewa. Tuna mechi kubwa sana. Hiyo mechi unajua ukivuka kwenye hatua moja, tumeingia tu makundi milioni 600. Yaani ukiingia tu makundi milioni 600. Wao wamepambana mwaka mzima wanagombea milioni 80. Akili matope. Nyinyi maneno ya kwenye kanga tu hayo. Na bado tukivuka tena hatua nyingine kutoka kwenye robo kwenda kwenye nusu, kama tutafanikiwa tukiingia, pana fungu jingine 350 kitu kama hicho. I don't know, but sometimes I'm going to say that. Unajua unapozungumzia hela unazungumzia kitu kingine kabisa. Matajiri wa daa ndio sisi tuliobakia ambao tunacheza tunajulikana huko, tunatajwa kabisa kwenye magrupu. Young African.
Baada ya kuwatoa Wolaita Dicha ya Ethiopia na kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Yanga inatakiwa kupata fedha za kujiandaa na hatua ya makundi zipatazo shilingi milioni 600. Je, fedha hizo zimefika?
Kwa ujumla ni kwamba fedha za CAF hazijafika, na kufika kwake kuna utaratibu ambao CAF wameuweka, na kwa ujumla ni kwamba, au kwa taarifa nilionao ni kwamba fedha huwa zinatolewa baada ya mashindano kwisha. Hapo wakiangalia pia kuna madeni ambayo yatakuwa yanakatwa baadhi ya timu kutokana na makosa ambayo wameyafanya. Kwa hiyo Fedha hazijafika na ufikaji wake utategemea na matokeo ya baadhi ya mechi za makundi, kwa maana ya kwamba mechi ya mwisho kabisa ndio itadetermine nani mshindi wa kwanza, nani mshindi wa pili, nani mshindi wa tatu na nani mtu wa nne. Kwa maana hiyo kila kwenye nafasi kunakuwa na award yake. Kwa mfano endapo tutakuwa nafasi ya kwanza, basi mshindi atapata dola 400,000, na kama utatokea nafasi ya pili, basi mtu wa pili atapata, runners up atapata dola 350,000, na kwa timu za mbili za mwisho zitapata dola 275,000. Kwa hiyo hizo zitatolewa mara baada ya mashindano na kutafuta nani ambaye amekaa kwenye hiyo nafasi.
Timu inayotinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho hupata nafasi ya kusajili na kuongeza wachezaji watatu ili kuimarisha kikosi kwenye mashindano hayo. Je, Yanga wana nafasi hiyo? Na je, wana mpango wa kusajili? Mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili Hussein Nyika anafafanua juu ya suala hilo.
Ni kweli tuna nafasi tatu kwa ajili ya kuongeza wachezaji kwenye group stage kutokana na kanuni za CAF zinavyosema. Na swala la usajili, kama mnavyojua, swala la usajili sio swala la kukurupuka, ni swala ambalo nakaa na technical bench iangalie wapi kulikuwa na mapungufu na tuweze kuongeza wachezaji. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato, lakini bahati mbaya mwalimu ambaye alikuwa ana timu kwa muda mrefu akawa ameondoka. Kwa hiyo amekuja mwalimu mpya, kwa hiyo naye anahitaji muda kidogo, haiwezi kuiangalia timu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mechi kubwa na Simba, kaangalia wachezaji, kaangalia mapungufu, na sasa hivi tunaelekea Algeria kwenda kucheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo ataangalia mapungufu, then atatuambia ni wapi tuweze kuongeza.
Mkutano mkuu wa wanachama uliokuwa ufanyike Jumapili ya tarehe 6 umesogezwa mbele mpaka tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2018. Sababu za kupelekwa mbele kwa mkutano huo anazielezea Katibu Mkuu Charles Boniphace Mkwasa.
Kamati iliamua kwamba kutokana na muda mfupi na mechi ya tarehe 6 na mechi yetu ya Confederation Cup kufanyika kule Algiers. Kwa hiyo pengine kutakuwa na ukosefu wa concentration na uwajibikaji pengine wa viongozi, na pia viongozi wengi watakwenda safari. Kwa hiyo mkutano ambao tulikuwa tumetangaza kufanya tarehe 6 tutakuwa tumeusogeza mbele hadi tarehe 17 mwezi wa 6. Narudia tena, mkutano mkuu wa wanachama wote wa Yanga tumeusogeza mbele hadi tarehe 17 mwezi wa 6 siku ya Jumapili saa 3 asubuhi katika ukumbi wa bwalo la polisi Oyster Bay. Ndio sehemu ambayo inaweza ka accommodate wanachama wengi wa Yanga. Kwa hiyo kuna sababu nyingine za msingi ambazo zimepelekea kupeleka tarehe hiyo, kwa sababu kwanza hapa katikati tuna mechi za ligi ambazo ziko karibu karibu sana, hata tusingeweza kufanya interruption ya mkutano mkuu na ligi ikiendelea. Mwanzo tuliweka tarehe 5 kwa maana kwamba tulikuwa tarehe 5 hatuna taarifa. Baadaye tukaambiwa kwamba tunacheza mbao. Na baadaye ikaja taarifa sasa kucheza Confederation tarehe 6. Kwa hiyo tusingeweza kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
Lakini pia Charles Boniphace Mkwasa ameelezea kwa nini baadhi ya wachezaji wamekosekana katika safari hii ya Algeria.
Kuna sababu mbalimbali kwa kila mchezaji iliyopelekea wao kutosafiri. Labda nikianza na Kevin. Kevin alipata majeraha wakati wa mechi na Simba, na wakati fulani katika ile mechi alitaka kuomba kutoka, lakini ilishindikana kwa sababu tayari watu wakashamalizika. Kwa hiyo alikuwa anaumwa na alikuwa hajapatikana kwa muda wote huku akiendelea na treatment. Mchezaji wa pili niseme Chirwa. Chirwa naye pia alikuwa na malaria. Hata siku anacheza mechi alikuwa na malaria, lakini malaria baada ya mechi ikawa imeongezeka, kwa hiyo alikuwa na malaria kali, kwa hiyo ikashindikana kusafiri. Mchezaji wa tatu ni Ajibu. Ajibu yuko fit lakini ana matatizo ya kifamilia, mke wake anategemea kujifungua wakati wowote. Ni kwamba kunahitajika care au uangalizi wa hali ya juu, kwa hiyo anahitajika awe karibu, na ndio maana kuweza kusafiri. Tshishimbi alikuwa pia amepata majeraha toka Ethiopia, na hata mechi na Simba alikuwa amecheza kiasi kwamba ikabidi atoke kutokana na kwamba majeraha alikuwa ameongezeka. Kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote ambacho kinakuwa speculated mitaani kwa kuonyesha kwamba labda kunakuwa na kitu chochote. Huo ndio ukweli uliokuwepo. Kwa hiyo naombe tu wanachama wawe na utulivu katika kipindi hiki, tuwe na umoja ili tuhakikishe kwamba timu yetu tunapata matokeo mazuri kule, kwa sababu ni mechi ya kwanza, isituvunje nguvu, na vijana wako na kule wote ni wachezaji ambao wanaaminika na wana weledi mzuri, wanaweza kufanya kazi nzuri, pamoja na kwamba wengi wao wenye uzoefu hawapo katika safari.
Kwa upande mwingine, katibu mkuu ameelezea juu ya haki ya matangazo ya televisheni kwenye hatua hii na juu ya wachezaji wa Yanga wanaonekana kwenye matangazo mbalimbali.
Kimkataba kwanza, inategemea kwenye mkataba ambao anapewa mchezaji ni kwamba anatakiwa kama anapata deal kama hiyo ya kuwa sponsored peke yake, basi klabu kuna pasenti ambayo inatakiwa kupata. Sasa kama kuna zoezi kama hilo limeanza kufanyika, basi mimi sijalipata officially kwangu, lakini kwa utaratibu ni kwamba kila mkataba yote, mchezaji yote mkataba wake anapotakiwa kwenda kwenye matangazo yoyote, klabu haiwezi kumzuia, atakwenda kwa sababu ni matangazo yake yeye binafsi, isipokuwa katika mapato yanayotakiwa kupatikana, klabu inatakiwa ipate asilimia kadhaa kwa ajili ya kunufaisha klabu.
Katika kuhakikisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wanakuwa sehemu ya mkutano mkuu, mwenyekiti wa matawi ya klabu nchini anapeleka ujumbe mahususi kabla ya tarehe 17 mwezi wa 6.
Kama mwenyekiti wa matawi ni washauri tu wanachama wenzangu kwa kipindi hiki kuelekea mkutano huo, basi waende kwenye ofisi zetu za makao makuu au benki kwa ajili ya kulipia ili kadi zao ziwe hai waweze kutumia haki yao ya msingi katika mkutano huo. Kwa hiyo wale wenye kadi za benki waende posta, benki ya posta, na wale kadi za kawaida waje makao makuu walipie. Kubwa zaidi wahamasishane kwenye matawi ili kila mwanachama apate haki yake ya msingi kuja kwenye mkutano muhimu kabisa ambao ulikuwa ndio kilio cha wanachama wa Yanga.
Timu ya wananchi, mali ya wananchi, na huyu ni mtoto wa Jangwani. Yanga ni klabu ya mchezo wa kabumbu yenye mashabiki wengi hapa nchini. Historia yake inaanzia mwaka 1935 ilipoanzishwa rasmi. Toka enzi na enzi imekuwa ikiungwa mkono na watu wa rika zote. Kipindi kilichopita cha Yanga TV kiliutambulisha uwezo binafsi wa shabiki mpya wa klabu hiyo. Huyu si mwingine bali ni Rehma Hassan Mvula.
Rehema Mvula, unapenda timu gani? Mechi gani unaikumbuka sana ya Yanga?
Anaikumbuka mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports baina ya Ihefu FC ya Mbeya dhidi ya Yanga iliyochezwa jijini Mbeya.
Yanga na yeye. Unaweza kunitajia wachezaji wa Yanga unaona kwenye picha hapo, kwenye picha yako? Hebu nitajie.
Tshishimbi, Dostan, Chirwa, Gade Michael Mbaga, Kelvin Yondan, Asante Moshuya.
Mapenzi ya Yanga kwa mtoto huyu hayaishii kwenda uwanjani kushuhudia mechi kama ilivyo kwa wapenzi wengine, bali hujikuta mara nyingine akiwa bega kwa bega na baadhi ya wachezaji wa Yanga wanapokuwa kambini na mara nyingine hata kwenye mazoezi ya timu hii. Ashura Salum, mama mzazi wa mtoto huyu, anaeleza mapenzi haswa ya mtoto wake yalianza lini na ilikuwaje akaipenda timu ya Yanga.
Yanga inapofungwa mwanangu anakuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ni timu ambayo anaipenda, hususani kama hivi anavyotaja wachezaji wote anawafahamu mpaka benchi la ufundi.
Kwa nini? Na mapenzi ya mtoto alianza kuonyesha kwenye mechi gani? Labda ni kitu gani kifanya uanze kujua kwamba anapenda sana Yanga?
Alianza akiwa bado mdogo. Kipindi hicho alikuwa Yanga kachukua ubingwa, alicheza mechi ya mwisho na Azam. Ilipokuwa imetokea imegonga kwenye mtambaa panya, yeye alijua ni Yanga imefungwa. Kwa hiyo naye akadondoka siku hiyo, kwa kweli alikuwa hana raha akiwa na miaka 3. Kwa hiyo toka kipindi hicho ameipenda zaidi Yanga.
Sasa inakuwa changamoto gani sana labda inakuwa uwanjani Yanga anacheza na timu nyingine afu baba anatangaza mpira afu Yanga akafungwa, inakuwaje baba yake anatangaza lile goli?
Mara nyingi huwa hapendi kukaa na babake anapotangaza mechi ya Yanga. Huwa anakaa kwenye jukwaa lolote akishuhudia moja kwa moja.
Hii ni Yanga Timu ya wananchi, mali ya wananchi.
Young Africans Sports Club tayari iko Algeria kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi, mchezo wa kwanza huu ukichezwa kula Algiers dhidi ya USM Alger. Hii ni baada ya dakika 90 za kupoteza mchezo kwa goli 1-0 kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Niko na Kenny Mkapa na Ramadhani Kampira studio kwa ajili ya kufanya uchambuzi kuhusiana na mchezo huo uliopita, lakini pia mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho. Tunakwenda kuona machache kulingana na kile ambacho kilikuwa kimetokea na wao waliutizamaje mchezo uliopita. Mimi ni Dismas Ten. Kenny Mkapa, Yanga ilicheza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye uwanja wa Taifa weekend iliyopita na kupoteza mchezo kwa goli 1-0. Pengine kabla tujakwenda kutizama kile ambacho kinakwenda kukifanya kule Algeria, uliutizamaje mchezo wa Simba na Yanga uwanja wa Taifa?
Ya waliopita, yaliyopita yamepita, ambayo yametokea yametokea, na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wameona sehemu ambazo wamefanya vizuri na sehemu ambazo wamefanya vibaya na sehemu ambazo ni sehemu za kurekebisha, na bila shaka kutokana na ufahamu wa kiasi, kutokana na kucheza mara kwa mara na timu hizi za Algeria, viongozi wa benchi la ufundi watakuwa wamejiweka sawa kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu unaofuata.
Maoni yako wewe ni yapi? Unaungana na Kenny Mkapa ama una lipi la kusema upande wako
Ni kweli tunaweza kuwa tofauti kwa sababu yeye alikuwa beki, mimi nilikuwa mshambuliaji. Kwa hiyo lazima mnacheza.
wakati mnacheza?
Mdogo wangu kanikuta huyu mimi.
Sawa.
Kwa hiyo tunakuwa na mawazo tofauti.
Yeah.
Kiukweli ni kwamba Yanga tumepoteza mchezo na Simba, sawa, ndio game. Lakini ndio game kivipi? Kwa nini tukubali ndio game? Kuna makosa yalijitokeza. Kwa mfano leo hii mimi ningeambiwa panga list ya Yanga ambayo inakwenda kukutana na Simba. Mimi nafikiri, sisemi mabaya, lakini nafikiri timu ingekuwa nzuri. Yanga sasa hivi naona kwamba imewiva kimataifa. Kwa hiyo mimi sina shaka sana na huko. Unaelewa? Nasema Yanga sasa hivi kimataifa wamewiva, hawana matatizo. Kama atatokeza matatizo basi ya kisoka tu, lakini sio kama kusema kwamba wamefungwa sijui nini nini. Mimi nasema Yanga sasa hivi wameiva. Matatizo madogo madogo waachane nayo hapa Bongo, waende kule wakatuwakilishe vizuri.
Mimi nafikiri, ninaamini kwamba watakuwa wamejipanga vizuri safari hii, sio tu kupata matokeo katika mechi hii dhidi ya timu hii ya Algeria, lakini kupata matokeo ili kuweza kuvuka hatua ambayo sisi huwa tunashindwa nayo miaka mara kwa mara, tuseme kama sio miaka mingi ambayo sisi huwa tunashiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo jambo hilo, imani hiyo mimi inanipa ya kwamba wachezaji wenyewe watakuwa na dhamira tofauti, pamoja na benchi la ufundi watakuwa na mipango tofauti ambayo mwisho wa siku itakuja kutuwezesha kupata matokeo mazuri na kwa kipindi hiki kuanza vizuri mashindano haya ya shirikisho.
Kampira, ukitizama ligi ya Algeria, USM Alger hawako kwenye nafasi nzuri, kwa maana si ambao wanaongoza ligi na si ambao wako kwenye nafasi ya pili, lakini taarifa zinaonyesha kwamba wana nafasi, wana safu kali sana ya ushambuliaji na wana mchezaji ambaye kwenye kikosi chao amefunga magoli karibu kwenye kila mchezo ambao wamecheza. Sasa kwa taarifa hizi na safu ya ulinzi ya Young Africans, pengine unatizamaje, unahisi nini kinaweza kwenda kutokea?
Sawa, hata hapa huku kila mechi kafunga, lakini mbona mechi yetu hakushinda? Mimi ninachosema tu kwamba labda niseme kama alivyosema Ken hapa. Unajua watu wa mwisho kabisa katika hili ni wachezaji wenyewe. Yaani ni wa mwisho, watu wa mwisho ni wachezaji. Wachezaji wakiamua tu kwamba tusifungwe, mimi nasema wafungwe. Umeelewa? Lakini sasa tuangalie pia hiyo ubora wa hiyo timu nayo pia. Hao wanasema hao ni wako bora sawa sawa, lakini na sisi Yanga vile vile tuko bora, maana tuko washindi wa pili wa ligi. Umeona? Kwa hiyo sisi ni bora zaidi kuliko wao. Sema tu kwa sababu ni timu ambayo inatoka huko Arabuni ndio inakuwa hivyo, lakini wao sisi ni bora kuliko wao. Sasa nasema tu mara ya mwisho ni kwamba dhamira ya wachezaji kama alivyosema Ken hapo, dhamira ya wachezaji ndio itakayoivusha Yanga, kwa sababu wachezaji wakiamua tu kwamba tusifungwe, hatufungwi.
Kenny Mkapa, kukosekana kwa Nadir Haroub Cannavaro kikosini kama kiongozi na mchezaji mwenye uzoefu, kuna kitu kinapungua?
Ya, kama kiongozi Kuto kuwepo kwake kutakuwa na athari kisaikolojia, kwa sababu kiongozi inabaki na maana hiyo hiyo tu kubwa kwamba kiongozi. Sasa kama kiongozi hayupo, wale wengine ambao wameshazoea kusikiliza au kufanya mambo ambayo wanaambiwa na kiongozi wao, akikosekana kidogo wanaweza wakashuka chini. Lakini mimi nachoamini ni kwamba sisi tuna bahati ya kuwa tunashiriki karibu kila mwaka mashindano haya ya kimataifa, na kila mwaka naamini kwamba wale wanaohusika kwa wakati ule wanakuwa wanapata experience, na hiyo experience itakuwa na maana kama watakuwa kila siku inakuwa badala ya kushuka. Kwa hiyo hivi ambavyo tunajiandaa kucheza na hii timu ya Algeria, kama ambavyo sisi tuko nje, lakini tumesema ya kwamba kwa kumbukumbu zetu kwamba tuna uzoefu wa kucheza na hizi timu za Algeria kwao na kupata matokeo mabaya. Hii pia inatakiwa iklik kwenye vichwa vya benchi la ufundi, viongozi wetu pamoja na wachezaji, ili kwenda kitofauti kwa wakati huu kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu itakuwa haina maana nyingine yoyote kuendelea kufanya vibaya na mtu yule yule kila siku, wakati sasa hivi umebadilika. Zamani mnacheza hamwezi kupata kuona timu clips za timu nyingine wakoje, lakini sasa hivi mkicheza na timu ya nje mnakuwa na habari nao kwamba wao wako 1 2 3 4 5. Sasa hivi tunajua kabisa kwamba hii timu tunaenda kucheza nayo ina safu nzuri ya washambuliaji, ina mfungaji anayeongoza katika kufunga ligi kule kwao kiasi kwamba anafunga karibu kila mechi, na vile vile hawajawahi kukosa kufunga kwenye mechi ambazo wanacheza, lakini wana defense sio nzuri, dhaifu.
Mshambuliaji, yes. Yeah. Wamecheza. Yeah.
Kwa hiyo wakifunga goli 3 au 4 na wenyewe wanafungwa 2 3. Kwa hiyo hivi vitu kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji watavifanyia kazi, manake watajua namna gani au watajipanga namna gani kuweza kudhibiti tusiweze kufungwa, lakini wakati huo tutumie udhaifu wa wapinzani wetu kuweza kupata mabao na kupata matokeo mazuri tofauti, ili tuweze kupiga hatua nzuri katika mechi zinazofuata.
Yanga inaweza kufanya vizuri tu huko, kwa sababu kama alivyosema Ken, miaka mingi tunacheza ya mashindano. Kwa hiyo lazima tutakuwa na uzoefu. Na ukiwa na uzoefu wa kitu ni vizuri. Kwa mfano kama ushindi, kwa mfano labda hapa tulishinda goli 2, tumeenda kule tumepambana tumepata goli 1. Na ndio maana nachosema mimi kwamba Yanga sasa hivi itafute striker force, kwa sababu kule tumeshinda goli 1, tumeshindwa kuendelea tena. Sasa anyway, tumwachie Mwenyezi Mungu, labda huko Algeria tuone itakuwa vipi.
Kila la heri Yanga, kila la heri wachezaji wa timu ya Young Africans. Yanga ikishinda, Tanzania imeshinda. Mchezo huko Jumapili saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tuchukue kila mmoja pale ambapo yupo kuiombea Young Africans iweze kupata ushindi. Hii ni Yanga TV, mimi ni Dismas Ten.
Hii ndio Yanga bwana ninayoifahamu mimi. Unajua kuna kitu kimoja nataka niwaambie watu wafahamu. Unajua hii unapochukua kombe kila mwaka unachukua wewe tu, unachukua wewe tu, unachukua wewe, kuna haki za binadamu. Haki za binadamu kama wangeamua kulishupalia, wakalivalia njuga ili swala, wakaja wakaingia ili watufuatie sisi na nini, tungelipishwa faini kwa vitu ambavyo havistahili. Kwa hivyo cha msingi tulichokiona tu sisi ni kwamba ili kombe tuangalie, je, rafiki yetu wa karibu nani? Rafiki zetu wa karibu nani? Tukaangalia tunaokaa nao Kariakoo. Tukaona watu fulani, sema tatizo lao wana maneno ya kwenye kanga. Hicho ndo kinachowasumbua. Wana maneno dhahiri ya kwenye kanga. Unaweza ukawasaidia hivi, basi wataleta neno hili. Ni waandishi wazuri sana. Mimi na wasiwasi wanaweza wakawa ndio watunzi wa yale maneno ya kwenye kanga. Sijui ukipita hivi, sijui limefanya hivi. Maneno ya kwenye kanga si mnayajua jamani? Au hamuyajui? Kama ulijui neno la kwenye kanga, kuna maneno mengine utasikia sijui nimepita hapa nimekufunulia mume wangu uone. Hayo ni maneno ya kwenye kanga. Wanayo watu wachache sana Tanzania. Hao watu ndio hawa hawa. Sisi ndugu zetu tunaona tufanye hili jambo kwa wema, tuwapatie wao, kwa sababu tumeona hili kombe unalichukua mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Haki za binadamu wakisema wanalishupalia hili swala tumefungwa.
Kila la heri Yanga ya kimataifa. Tuzidi kuipeperusha bendera ya Tanzania.